Once again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. We need that energy in church.
Tunataka hiyo nguvu katika kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, we've been blessed with songs.
Tumepata kubarikiwa na nyimbo na natumai nyinyi pia mmebarikiwa,
And I believe you're blessed too. And we are in the same mood in the spirit.
na tuko katika hiyo hali ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I just want to know if all of us were present in the first, that is the first sermon.
Nataka nijue kama watu wote walikuwa katika ile hatua iliyopita.
How many are in line with the topic that Sister Ann was talking about?
Nani walipata kunakili ama kushika yale yalifunzwa na dada yetu Ann?
How many knows the topic?
Na wangapi wanajua mada ambayo tulifunzwa?
Praise God.
Amen.
How many know the topic?
Wangapi wanaijua hiyo mada?
If you know the topic, just carry up your hand except Sister Ann.
Na ukijua hiyo mada upate kubeba mkono, na Anna pekee ndiye asibebe.
Praise God.
Amen.
It seems you are not here.
Ni kama hamkuweko hapa
And we were not here, all of us. Inua mkono kama ulikuwa.
na yule alikuwa apate kuinua mkono.
Which topic did Sister Anna teach?
Ni baada gani dada yetu Anna alipata kufunza?
Who knows?
Nani anajua?
Good. Yeah, good. Yeah, it's just in line with that, but tujapata the topic exactly.
Ni hayo, lakini hatujapata kiini chake venye alifunza,
We should not let the world choose who we become, if I'm not wrong.
ya kwamba tusiwache ulimwengu yachague tutakuwa nani huko mbeleni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that's why we should always be attentive in church,
Na linafaa tukue makini kanisani,
because it shows that we are not attentive at all.
yaonyesha kwamba hatuko makini.
Praise God.
Amina.
And that's why we are always being told to come with a pen and a book,
Ndiyo maana huwa tunaambiwa tukuje na karatasi na kalamu,
so that even if we won't master it often,
na hata kama hatutaipata kichwani,
we can revisit it through our notes.
tutaipata kuigeni kupitia kwa kunakili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'll just go very fast,
Na nitaenda kwa kasi,
considering that we are doing that is a Sunday and it is in line with the worship experience a bit.
na kulingana na tunafanya ile maneno ya ibada, na leo pia ni ile siku ya wanarika,
And we should always also learn to keep time,
na inafaa tunapaswa kuzingatia nyakati,
mostly when we are on top of this pulpit.
na tukiwa hapa juu ya pulpit.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible, Sister Anna taught us concerning the Daniel chapter 1,
Dada yetu ametufunza kupitia kitabu cha Danieli sura ya kwanza,
and the heading was in Romans chapter 12 and verse 2.
na ile mada kuu ilikuwa kutoka kwa kitabu cha Warumi mlango wa 12 sura ya 12 mlango wa pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the words were, we should not be conformed with the patterns of this world,
Ya kwamba tusiyaige yale mienendo ya kidunia,
but we should be renewed by the transforming of our minds.
ya kwamba tupate kubadilishwa na ile zile za akili zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
She has also led us in Daniel chapter 1,
Na amepata kusoma katika kitabu cha Danieli cha kwanza,
the story of Daniel and the three Hebrew men,
na kupitia kitabu cha Danieli na wale Waibrania watatu,
whose names were later transformed to Shadrach, Meshach, and Abednego.
na wale wakapata kubadilishwa Shadrach, Meshach na Abednego,
Again, those who refused to take part in the king's delicacies.
na wale waliamua watakula kwa mfalme,
They refused to take part in the king's delicacies.
wakaamua ya kwamba hawatakula vyakula vya kifalme.
Praise God.
Amen.
But they resorted to themselves eating only vegetables and water.
Na wakaamua wao wakule mboga na wakunywa maji.
Into which
Baadaye
they told these people that they give them 10 days.
ya kwamba wakawapea siku 10,
If in case their bodies will not be the same as the, or will not be and according to what they thought would be.
na kama miili yao itabadilika jinsi wangefikiria,
Because these people thought that the king's delicacies will make their bodies outshine.
walikuwa wanadhania ya kwamba yale vyakula vya kifalme yatafanya miili yao inenepe, lakini haikuwa hivyo.
But it was not the case. We find after 10 days,
Baada ya siku 10
Daniel and the three,
na Danieli na wale watatu,
after feeding on just vegetables and water,
baada ya kula miboga na kunywa maji,
they were more healthier than them who were using king's delicacies.
na wakakuwa na afya kushinda wale walikuwa wanakula vyakula vya kifalme.
The theme was, we should not let the world dictate who we are.
Ya kwamba tusiache ulimwengu ya kwamba iseme sisi ni akina nani.
In as much as the world will be leading us,
Hata kama ulimwengu ndio itatuelekeza,
but it won't lead us into the right way.
na isituelekeze katika njia iliyo sawa.
It will always lead us into falling apart.
Itatuelekeza katika ile njia ya kuanguka.
We have no need to brag and say that God is with us.
Ya kwamba amen.
We cannot brag saying that God is with us
Ya kwamba tujisifu ya kwamba tuseme Mungu yupo nasi.
if we cannot stand firm so that we may beat the desires of the world.
Kama hatuwezi simama imara ili tupate kupigania na yale matakwa ya ulimwengu.
The Bible says in Mark chapter 8 and verse 36,
Biblia yasema katika kitabu cha Mariko
Mark 8:36,
8 mstari wa 6
that for what does it profit a man
ya kwamba ni faida gani ambayo inaletea binadamu ili apate ulimwengu kote na apate kupoteza maisha yake.
to gain the whole world and forfeit his life? Praise God.
Amen.
For what will it profit a man?
Na ni faida gani?
What will it profit a man
Na atapata faida gani binadamu akipata ulimwengu yote na apate kupoteza maisha yake?
when he gains the whole world and later loses his life? We find that all that is in the world,
Tunapata yale yote yaliyoko ulimwenguni.
when we read 1 John chapter 2 and verses 15,
Tukisoma kitabu cha Yohana ya kwanza sura ya 2 mstari wa 15.
1 John 2:15,
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 inasema ya kwamba usipende ulimwengu na yote yaliyoko.
it says, do not love the world or the things that are in the world. If anyone loves the world,
Kama yule anayependa ulimwengu,
the love of the Father is not in him.
ile upendo wa Baba hayuko kwake.
Them who love the world,
Wale wanapenda ulimwengu,
them want the world to dictate who they are.
wale wanataka ulimwengu uchangie watakuwa nani siku za usoni.
The world, they are doing as the world does.
Wanafanya jinsi ulimwengu unataka.
Before we had something that my dress, my choice.
Kule nyuma tulikuwa na ile mavazi yangu ni kauli yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are trying to go as the world goes.
Tunataka kwenda jinsi ulimwengu unaenda.
In as much as we have renewed our thoughts and our minds,
Ingawa tumepata mafikira na moyo mpya,
still we want the world to dictate who we are.
bado tunataka tuige ulimwengu.
We cannot stand firm as the Bible tells us to be sober.
Hatuwezi simama imara jinsi Biblia inasema tukue na mawazo mapya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible tells us in First Peter 5
Biblia inatuambia katika kitabu cha Petero cha kwanza sura ya 5,
that 1 Peter 5 verses 8,
kitabu cha Petero cha kwanza sura ya 8, ya kwamba kuwa na mafikirio mapya, ya kwamba ukuwe mwangalifu.
that be sober-minded and be watchful. The world will not always lead us to go into the right way,
Ulimwengu haitatulekeza katika ile njia sawa,
but it will always lead us astray.
lakini kila saa itatupeleka kwa njia isiyo sawa.
In as much as we can be pleased with how the world goes,
Hata kama tunafurahia jinsi ulimwengu yaendelea,
the new inventions and everything,
yale teknolojia mapya,
but that is not how the Bible Dictates us to go.
Na hivyo sio jinsi Biblia inatuamrisha tuende, ya kwamba tunaishi jinsi ulimwengu naishi.
We are just living as the world lives. We want to eat as the world eats.
Tunataka tukule jinsi ulimwengu nakula.
We want to dress as the world dress.
Tunataka mavazi tujivae jinsi ulimwengu navaa.
We want to have fancy as the world has it.
Tunataka kukua na ile furaha jinsi ulimwengu kunayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do we consider what the Bible tells us?
Je, tunazingatia yale Biblia inatuambia
That what does it profit a man?
ya kwamba ni faida gani kwa binadamu,
What really does it profit a man
ya kwamba ni faida gani kwa binadamu akipata ulimwengu yote na pale usoni apate kupoteza maisha yake?
when he gains the whole world and later forfeit his life? What benefit will we gain?
Ni faida gani?
Ask yourself, what benefit will you gain
Najiulize, ni faida gani utapata
after you've experienced everything that you want to experience?
ya kwamba umepitia kila kitu ambayo ulikuwa unataka upitie.
Solomon comes to conclusion
Solomoni anakuja anatamatisha
and says that it is all in vain.
ya kwamba ni kitu ya bure tu.
You can experience the life of Solomon.
Unaweza angazia maisha ya Solomon, na tumepata kusoma hadithi yake,
And if you've read the story of Solomon, or maybe if you've heard about it,
na kana kwamba pia umepata kusikiza,
not only in the Holy Scriptures,
sio kupitia kwa neno takatifu,
but you've also learned in our schools
lakini hata shuleni tumepata kufunzwa jinsi maisha yake Solomon yalikuwa,
how Solomon's life was. Solomon says that nothing will pass his eyes.
ya kwamba hakuna hata kitu kidogo kitapita macho yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He tried to experience it all.
Ya kwamba anaipitia yote.
He wanted to experience everything.
Alikuwa anataka apitie kila kitu.
If you read Ecclesiastes chapter 2,
Ukisoma kitabu ambaye amesema, ukisoma Mhubiri sura ya pili, amen.
Mhubiri, Bwana Yesu asifiwe. Ecclesiastes chapter 2 tells us
Mhubiri sura ya pili inatuambia
that Solomon never wanted anything to bypass his eyes.
ya kwamba hakutaka chochote kipitie macho pake.
He wanted to experience everything.
Alikuwa anataka apate kujihusisha kwa kila kitu.
If it was new invention,
Kama ilikuwa ni vitu za kisasa, alikuwa anataka apitie.
he had to surpass it. If it was new hairstyle,
Hata kama ni ile kufunga nywele ambayo ya kisasa, alikuwa anaitaka.
he wanted to have it. If it was new phones,
Hata kama ni ile rununu ya kisasa, alikuwa anaitaka.
he wanted to have it. If it was new vehicle,
Hata kama ni gari ile jipya, alikuwa anaitaka.
he wanted to have it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But he comes to conclusion and says all is vanity.
Lakini anakuja anatamatisha ya kwamba kila kitu ni bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All is vanity.
Ya kwamba kila kitu ni bure.
In as much as we can have an experience of everything,
Ya kwamba kama tunaweza jihusisha na kila kitu,
but nothing adds value in our lives.
hakuna ile inaleta manufaa katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nothing adds value in our life.
Hakuna ile inaongeza manufaa katika maisha yetu.
Praise God.
Amina.
So, in as much as we can try to gain everything,
Ingawa tunataka tupate kila kitu,
in as much as we can try to experience everything,
ingawa tunataka tujihusishe na kila kitu,
do we ask ourselves various questions?
je, twajiuliza maswali
That what will this thing gain after this?
ya kwamba yatatupatia nini baada ya hapa?
What will I have after this?
Ya kwamba nitakuwa na nini baada ya hapa?
After Jesus had fasted for 40 days and 40 nights,
Baada ya Yesu Kristo kuomba kwa siku 44, amen.
Bwana Yesu asifiwe, the devil came unto him
Na mwovu shetani akamkujia,
and he gave him three temptations.
akampea majaribio tatu, na kupitia hizo majaribio
And in all these temptations, Christ Jesus became a victory.
Yesu Kristo akawa mshindi.
Bwana Yesu asifiwe. He even told Jesus, after taking him at the highest pinnacle,
Amen. Na akamwambia Yesu, na akampeleka katika ile upande ulio juu zaidi,
showing him all the desires of the world.
akamwonyesha yale mazuri ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And he tells Jesus that if only you will bow down unto me,
Na akamwambia Yesu, na kama tu utapata kuinamia,
if only you will bow down unto me and worship me,
kama tu utainama na upate kuniabudu, amen,
Bwana Yesu asifiwe, then I'll give you the things that you are seeing.
na nitapata kukupea haya yote ambayo umeyaona,
All the face of the earth will be for you.
haya yote ya ulimwengu yatakuwa yako.
The enemy was joking,
Na yule muovu alikuwa anafanya mzaha
not knowing all these things were created through Jesus.
bila kujua hayo yote yaliumbwa kupitia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now you want to give someone who created them his own things.
Na sasa nataka kumpea yule muumbaji vitu zake yeye aliumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The enemy told Jesus
Na muovu akamwambia Yesu Na kama utapata kugotika na upate kuniabudu,
that if only You will bow unto me and worship me, I'll give you everything that you are seeing on the face of the earth.
na nitakupatia haya umeona katika ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus did not bow unto him.
Na Yesu hakupata kumwabudu ama kugotika.
And he said, worship only God.
Na akasema ni lazima umwabudu tu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And unto him shall you bow.
Na ni kwa yeye tu utapata kugotika.
Bwana Yesu asifiwe. The enemy tries to make us experience things
Amina. Mwovu anataka atuonyeshe maneno
that we can only obtain them when we bow down unto him.
vitu ambavyo tunaweza pata tukimgotikia tu, tukimpea ukuu na ile mamlaka.
When you give him glory and dominion. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That's when he gives them unto us.
Ndiposa anapata tunapata kuzipata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But Jesus did not bow down unto the enemy.
Na Yesu hakupata kumgotikia.
Jesus was very much sober and open-minded.
Alikuwa na fikira ambayo ilikuwa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He didn't want the world to dictate his life.
Hakutaka ulimwengu upate kufanya katika maisha yake,
He didn't want the lifestyle to dictate his life.
ya kwamba maneno yote aliona ipate kufanya katika maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That in as much as we can try to obtain what we have,
Ingawa tunataka yale tunataka,
it is only Jesus that you can bow unto.
ni Yesu Kristo inafaa tumgotikie.
Because the Bible says in John chapter 1 verse 1
Na Biblia yasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mlango wa kwanza ya kwamba alikuwa kule mwanzo
that he was in the beginning, and all things were made through him,
na kila kitu yaliumbwa kupitia yeye, na hakuna yale yaliumbwa ya kwamba yaliumbwa bila yeye kukua.
and nothing that was made was made without him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says that God is not a man
Ya kwamba Biblia yasema Mungu sio binadamu ya kwamba yeye apate kudanganya, na kwamba yale ambayo tumemwomba ya kwamba kwa hakika atatupea.
that he may lie, that that which we ask of him, he will surely give us. He said, how does a parent love you?
Ya kwamba ni jinsi gani mzazi wako anakupenda,
That he gives you that which you ask of him.
ya kwamba ukimuitisha kitu hicho hicho atakupea.
Have you considered how much God loves you?
Je, umechunguza jinsi Mungu anakupenda?
He says that you cannot ask for bread
Ya kwamba wewe upate kuitisha mkate na apate kukupea jiwe, ya kwamba upate kuitisha samaki na akupee nyoka,
and he gives you stone. Neither can you ask for fish and gives you snake. But he'll give you according to his riches in heaven.
ya kwamba atakupea kupitia ile mali yake mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What does it profit a man
Na ni faida gani hupata binadamu
after gaining all the world
ili apate yote katika ulimwengu na kule siku za usoni apate kupoteza maisha yake?
and later forfeits his life? James chapter 4 and verse 4.
Kitabu cha James
James 4:4.
4:4 inasema
I says, you adulterous people,
nyinyi wahuni,
do you not know that friendship with the world is enmity with God?
na si mnajua ile kukuwa na urafiki na ulimwengu ni uadui na Mungu?
Therefore, whoever wishes to be a friend of the world
Hivyo basi yule anataka kuwe na urafiki na ulimwengu
makes himself an enemy of God.
anajifanya yule adui wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Do you know that friendship with the world
Je, wajua kushika urafiki na ulimwengu ni ile uadui na Mungu?
is enmity with God? So if you want to have enmity with God,
Ukitaka kukuwa na uadui na Mungu,
you must be a friend of the world.
ya kwamba lazima ukuwe rafiki wa ulimwengu.
Praise God.
Amina.
How much does the Lord love us?
Ni kiwango gani Mungu anatupenda?
That he doesn't want us to be friends with the world.
Na hivyo jinsi hataki sisi tukue marafiki na ulimwengu.
Because yes, the world will give us whatever thing we desire.
Ndiyo, ulimwengu itatupatia kila kitu ambacho tunatamani.
But will that really satisfy our hearts?
Na je, itapata kutosha mahitaji yetu?
Will it really obtain something from within us?
Na je, itapata kuongeza kitu katika maisha yetu?
Will we gain something after that?
Na je, tutapata kupata kitu baadaye?
Remember, Solomon had it all.
Unakumbuka Solomon alikuwa nazo zote
He had 700 wives and 300 concubines.
na akawa na wanawake 700 na wale marafiki pia 700.
Mia tatu.
300.
He had the The very common palace in the world.
Na akawa na ile mahali mfalme anakaa katika ya ulimwengu.
He had everything that nothing was from the reach of Solomon.
Na hakuna kitu kingekosekana katika mali ya Solomon.
But in everything that Solomon had,
Na yale yote alikuwa nazo, akagundua kitu ya kwamba kuna kitu inakosekana, kuna kitu imekosekana na lazima niipate.
he realized something. That there's something that is missing here. There's something that is amiss here. And I have to obtain it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is after acknowledging that the world can give him everything.
Na ni baada ya kuitikia mwito ya kwamba ulimwengu unaweza kukupea kila kitu, lakini kuna kitu alipoteza.
But there's something he lacks. I was reading from an article
Nilikuwa nasoma katika hadithi
that is back then when I was in school.
na wakati kule nyuma za kale nikiwa shuleni.
And in this article, this person wrote the story of three people.
Katika ile hadithi waliandika kuhusu watu watatu, jinsi walikuwa wanajulikana, jinsi walikuwa na vitu vyote,
How famous these people are, how they had it all, how their popularity spread like wildfire,
jinsi ile kujulikana kwao kulikuwa kunajulikana kila mahali,
how they had great wealth.
jinsi walikuwa na mali mingi,
But as these people were growing,
na jinsi walikuwa wanakuwa, jinsi walikuwa wanakuwa wazee,
as they were growing old, they found nothing that brought peace unto them.
na hawakupata kitu ambayo ilileta amani katika maisha yao.
They didn't find anything that will settle their hearts.
Hawakupata kitu ambayo ingetuliza moyo wao,
They tried to find meaning of life.
ya kwamba amen.
They tried to find the meaning of life.
Wakajaribu kutafuta ile
Meaning.
maisha
But they could not find whatever thing they had.
na hawakupata kupata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They tried to experience life.
Na wakapata kujihusisha na maisha,
And they also tried to experience what brought meaning unto them.
na wakapata kukagua yale yalileta manufaa katika maisha yao.
One of them wrote a note,
Na mmoja wao akaandika, akanakili,
and he sincerely wrote
akaandika kutoka kwa moyoni,
that nothing satisfies.
hakuna kitu kinaniridhisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nothing satisfies in this world.
Hakuna kitu kinaturidhisha katika ulimwengu,
In as much as we can try to gain it all.
ingawa hata kama tunavitaka vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you have your free time, you can Google this book inaitwanga All That Matters.
Ukiwa na muda wako utapata kuenda kule Google, kitabu ambayo inaitwa All That Matters.
Semicolon nasema the story of King Solomon, a man who tried it all. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can find that book and read on those stories.
Waweza pata kitabu hicho na upate kusomea hadithi.
And he was bringing stories in experience in the life of Solomon.
Na alikuwa anaandika hadithi kupitia maisha ya Solomon.
Now, this person wrote a note.
Na akaandika, akanakili,
I think it was Cobain.
alikuwa Cobain,
And he wrote a note and said, nothing satisfies.
ya kwamba hakuna ile ya kuridhisha.
That in as much as you can try to find meaning in life,
Hata kama unataka ile unataka maisha,
remember this is a celeb
huyu ni mtu anajulikana na amejaribu kila kitu,
and he has tried everything. Just as Solomon tried everything.
jinsi Solomon akajaribu kila kitu
But this person had the wealthiest life ever.
na akawa na mwenye mali wa kupindukia, lakini hakuna kitu ingemridhisha, hakuna kitu ingeleta furaha katika maisha yake.
But nothing could satisfy him. Nothing could bring joy unto him. He wrote on a note to show how meaningless life was.
Akanakili ili aonyeshe jinsi maisha ni ya bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And later he committed suicide and died.
Na baadaye akajitia kitanzi na akafa.
Bwana Yesu asifiwe. Man, this is a person who had it all.
Amen. Na ni mtu alikuwa na kila kitu,
But he found nothing that could satisfy him.
lakini hakupata kitu cha kumridhisha.
Nothing will come to him that brought peace.
Hakuna kitu kingemkujia ambayo ingeleta amani.
Everything was in vain.
Kila kitu ilikuwa tu ya bure.
There's another person,
Kuna mwingine,
I'm forgetting about his name.
nimesahau jina lake,
This person came and played the movie Jesus.
na akakuja akapiga, akaonyesha ile filamu ya Yesu,
The movie is called The Passion of Christ.
ya kwamba ile mada kuu ya filamu inaitwa The Passion of Christ.
When this person was playing this movie,
Wakati alikuwa akicheza ile filamu,
his life was being transformed in and in, in and in.
maisha yake ilikuwa inabadilishwa ndani kwa ndani.
This person later and Later came and gave his life to Christ.
Baadaye akaja akapeana maisha yake kwa Kristo.
And this is what this person said.
Na haya ndo huyu mtu akasema,
In as much as I was trying to find meaning in life,
ingawa nilikuwa nataka nipate maisha ya kwamba hakuna kitu ambayo iliridhisha.
nothing really satisfied. But when he came and acted this film,
Na wakati akakuja kuonyeshana filamu akapata ile ya ndani.
he found the inner peace. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
He found the inner peace.
Akapata ile ya ndani, akamkubali Yesu, akabatizwa, na sasa alikuwa yule mkuhani.
He accepted Christ, was baptized, and now he was a minister. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All his wealth that was in the bank,
Yale mali yote yalikuwa kwenye benki
he used it to take in the orphanages and helping people.
akapeleka kwa wale watoto mayatima na kusaidia watu.
And he said that's when he started finding happiness.
Na hivyo basi akaanza kupata furaha.
What does this tell us?
Na inatuambia nini?
That nothing can bring peace in our lives.
Ya kwamba hakuna kitu chaweza kuleta amani katika maisha yetu.
Nothing can satisfy us as much as we can endure it.
Hakuna kitu ambaye inaweza turidhisha.
We cannot find meaning in this life.
Hatuwezi pata ile mwanzo ama kilele cha maisha.
We can never find meaning in life
Hatuwezi pata ile kielelezo cha maisha kama Kristo hayuko na sisi.
if Christ is not with us. We can try to obtain that,
Tunaweza jaribu kuyapata haya, lakini hatuwezi kuyapata.
but we can never find it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
John 16 verses 33.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 mlango wa 33, Biblia yasema ya kwamba nimewaambia haya maneno
And the Bible says, I have said these words to you, that in me you may have peace.
ya kwamba kwangu mnaweza kuwa na amani,
In the world you will have tribulation,
ya kwamba ulimwenguni mtakuwa na mateso, lakini mjipe moyo, na mimi nimeshinda ulimwengu.
but take heart, I have overcome the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That in this world you may have peace.
Katika ulimwengu mtaweza kuwa na amani,
The world will bring tribulation and everything,
haitaleta mateso na kila kitu,
but you cannot find meaning in this world.
lakini hamtapata kielelezo cha ulimwengu, hamtapata amani katika ulimwengu.
You can never find peace in this world. Yes, the world might give it,
Ndio inaweza wapea ulimwengu, lakini sio jinsi Kristo anawapea.
but not as Christ will give it. We may try to have it all.
Tunaweza jaribu tuyapate yote.
Christ says,
Kristo anasema,
when let me start with 31.
anasoma mlango wa 31.
Jesus answered them, do you now believe?
Yesu akawajibu, na je, na sasa mnaamini?
Behold, the hour is coming.
Na tazama, na wakati umewadia, na kwa ukweli umewadia,
Indeed, it has come, when you will be scattered,
na sasa mtatawanya kila mtu hadi kwake, na mniache upweke.
each to his own home, and leave me alone. Yet I am not alone, for the Father is with me.
Na mimi siko peke yangu, kwa sababu Baba yupo na mimi.
I have said these things to you,
Na nimewanenea haya
that in me you may have peace.
ya kwamba kupitia kwangu mnaweza kuwa na amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
In me you may have peace.
Kupitia kwa ndani yangu mnaweza kuwa na amani.
It continues to say, in the world you will have tribulation,
Inaendelea kueleza ya kwamba ulimwenguni mtakuwa na mateso, lakini mjipe moyo,
but take heart, I overcome the world.
kwa sababu nishashinda ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The world cannot give us peace as we desire.
Ulimwengu haiwezi katupea amani ambayo tunataka,
We may find to find meaning in it,
ya kwamba tunaweza pata tupate kielelezo chake,
but we'll never find as the world will give us.
lakini hatuwezi pata jinsi ulimwengu inaweza tupea.
Later on, we'll come to conclusion
Baadaye tutakuja tamati
and say that truly this life is meaningless.
na tuseme kwa ukweli, hii maisha ni ya bure.
Without Christ, it is meaningless.
Bila Kristo ni ya bure.
There's a song which says that I want to do life with Jesus.
Na kuna nyimbo inasema ya kwamba nataka nifanye maisha na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We are being told that we should not do life ourselves.
Ya kwamba tusifanye ama tusiishi peke yetu.
We should not do lives ourselves, because we won't find anything that you want from it.
Tusipate kuishi peke yetu, kwa sababu hatutapata yale tunataka kupitia hapa.
We may try to be in just that level.
Tunaweza jaribu tukue katika hiyo kiwango.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
John 14:27.
Amen.
Peace I leave with you.
Ya kwamba amani nawaachia na nawaachieni amani yangu.
My peace I give to you. Not as the world gives, not as the world gives, sorry, not as the world gives do I give to you.
Sio Vile ulimwengu unapeana, hata mimi hupeana hivyo, na moyo wenyu yasifadhaike ama isiwe na uoga.
Let not your hearts be troubled, neither be afraid. We only find peace through Christ.
Tunapata amani tu kupitia Kristo.
We find meaning in life through Christ.
Tunapata kuendelea vizuri kwa maisha kupitia Kristo.
That is when we do it with Jesus.
Tukiishi na Yesu Kristo.
Let's focus to do life with Jesus.
Ya kwamba tuangazie tuishi na Yesu Kristo.
The world will not satisfy us.
Ulimwengu haitaturidhisha.
It will not lead us the way we want it to go.
Haitatuelekeza jinsi tunataka tuende.
We might gain everything that we want,
Tunaweza kupata kila kitu ambacho tunataka, lakini acha tuipate na Yesu.
but let's gain it with Jesus. Let's not do it ourselves.
Acha tusifanye sisi wenyewe.
Let us not look at the fancy the world can give.
Tusione wale wafuasi ambao ulimwengu inaweza tuwapea.
Let us not look at the fancy the world can give.
Ile mazuri ambayo ulimwengu inaweza kutupea.
But let us focus on Jesus,
Lakini tuangaze macho yetu kwa Yesu, yule ambaye anatupea amani ambaye imeshinda ile hekima ya binadamu yote.
who gives us peace that surpasses all human understanding. Be blessed.
Amen. Amen.